Yanga Afrika watu wanasema mbona kikosi kama cha kucheza Champions League ya Afrika halafu ushindi kisoda, yani ushindi kiduchu. Yani kumekuwa kuna kelele kwamba watu hawajaridhika na ushindi ambao mwembamba waliopata Yanga Afrika.
Kumekuwa sio tu kuna kelele hiyo ya mechi ile, lakini kumekuwa kuna kelele na kuhusu performance ya Yanga. Unajua Yanga hawaonewi. Yanga hawako sawa kama ambavyo wanafahamika. Kwa sababu kuna wakati tulikuwa tunawaimba Yanga hapa paka Simba wanachukia sana, inaonekana nyinyi mbona mnaipendelea sana hiyo timu.
Mm.
Lakini mpira ni mchezo wa hadharani. Wakati uko juu tutakusema, wakati uko chini tutakusema. Na ni kwa sababu ya standard ambayo wewe mwenyewe umeiseti. Kwa sababu Oscar 90, max 95 na max 56 zote ni ufaulu. Lakini tunajua kabisa kwamba 95 ilikuwa ni kubwa, 56 ni ndogo, hata kama ziko kwenye ufaulu. Yanga anaongoza ligi, Yanga ameshinda juzi, lakini performance yake ni tofauti na standard ambayo alituwekea. Tena wala sio siku nyingi, miezi michache iliyopita hapa Yanga alikuwa na Aziz Ki, Mayele, Pacome, mpaka unajiuliza hao wanamsajili Chama wa nini jamani timu? Mbona wanataka kutua wakati wanamleta Chama? Kwa hiyo kuna standard ambayo naamini kidogo imeshuka. Kwa mfano wale TMA na ile timu ambayo Yanga walicheza nayo, Yanga on form wangeondoka na ushindi mkubwa sana. Kwa hiyo ni kweli wanaolalamikia Yanga wana haki, na siku Yanga ikienda juu kama ilivyokuwa, watu watarudi kuisifu kama ilivyokuwa. Performance hii ni mwendelezo wa performance za kawaida sana ambazo Yanga amezitoa miezi ya karibuni.
Tunaweza tukasema Edo, kuna Yanga imekuwa affected pengine kuondoka kwa Stephane Aziz Ki, hakupatikana perfect replacement, kuondoka kwa Clatous Chota Chama, kuumia kwa Clement Mzize. Kuna namna hawaja stabilize.
Mimi sizungumzii wachezaji Oscar. Nachoamini Yanga kuna tatizo kwenye coaching, kwenye suala la jinsi wanavyofundishwa na wanachoambiwa wakafanye uwanjani. Kwa sababu gani? Tuliwahi kuwa na Yanga ambayo kwanza tulikasema hata haimuhitaji Chama, na hata Chama alivyokuja hakuwa na mchango mkubwa sana Yanga, alikuwa anatokea sana benchi. Leo hatuwezi kusema ameathiri kutokuwepo kwake. Tuje kwa labda kwa Clement. Kuna wakati Clement alikuwa ni mchezaji mzuri, lakini akikosekana sio yeye tu, hata Pacome akikosekana Yanga ina flow. Adela anapiga makelele kule boardroom sana. Hakukuwa tena na issue ya nani kakosekana, kwa sababu flowing ya timu ilikuwa iko vizuri. Mimi siamini hata Yanga wenyewe hawaridhishwi na performance yao, wanasema kwa sababu Mzize hayupo au kwa sababu Azizi hayupo. Azizi mwenyewe kuna mechi alikuwa anakaa nje na Yanga ina flow, yani ina flow kabisa.
Na mambo yanaenda vizuri tu. Yes.
Kuna mtazamo pia kwamba aina ya usajili ambao umefanyika pale Young Africans na president wa team Engineer Hersi amekuwa champion kwa kuleta wachezaji hasa wa kigeni walio top top ambao wamekuja kwenye kikosi na ku-add value. Kuna watu wana mtazamo kwamba siku za hivi karibuni usajili mkubwa wa Yanga hasa wachezaji wa kigeni kama umekuwa kiwango cha kawaida sana Edo.
Na wanaosema hivyo wana hoja, kwa sababu wachezaji tu waliofika dirisha kubwa lililopita wameondoka. Andy Boyeli ameondoka, Dumbia ameondoka, nani mwingine ameondoka. Yaani kuna wachezaji wameondoka wengi sana wameondoka, ambaye labda yupo amebakia yule Kouma ndio ambaye bado anacheza. Na kwa wazawa of course Shabalala ana perform. Shabalala ana perform vizuri.
Bonge moja la usajili.
Bonge la usajili. Lakini wengi hao walikuwa wana nani? Kwa mfano Yanga ikitimia kwenye backline, yule Frank Assinki sijui achezi. Atacheza Jobu na Baka, au atacheza Mwamnyeto na Baka au na Jobu. Kwa hiyo unaonekana kabisa ni mtu ambaye kwa sababu amechukuliwa on loan, msimu ukiisha kina Jobu akirudi naye anaweza akaambiwa achomoke. Kwa hiyo wengi hawajaja wakakliki. Alikuja kukliki mwingine ambaye namkumbuka tena amekuja juzi ni Okello. Okello is such a good signing kwa Yanga. Ila sema wengine na ni Hersi hatujamzoea hivi.
Mi kuna kitu.
Hatujui wachezaji hao walikuwaje huko walikotoka. Lakini kwa mfano hata mimi Dumbia nilimshikia dhamana, alikuwa mzuri sana. Hatujui walikuwaje.
Nakumbuka ulikuja kuniambia hapa.
Hatujui walikuwaje walikotoka, lakini performance zao hazijafika kama ile Pacome, Maxi, Mayele, unaijua ile?
Lakini mimi kuna kitu cha yes.
Yani zile zile zilikuwa top signings kutoka kwa Hersi.